Popote pale ulipo ukifuatilia vipindi vyetu, napenda nikukaribishe siku ya leo tunapokwenda kujifunza somo jingine la maandiko matakatifu ya Biblia. Na ikiwa wewe sio mfuatiliaji wa channel yetu, nipende kukusihi ubonyeze button ya subscribe hapo chini ili kila tunapoweka video yoyote inayohusu vipindi wenda ni vya afya au masomo kama haya, basi uweze kupata harafa moja kwa moja katika simu yako au kifaa chochote unachokitumia cha kielektronic. Lakini pia nipende kukusihi uweze kulike ili video hii iweze kupendekezwa kwa watu wengi zaidi na kubariki watu wengi zaidi kadri iwezekanavyo. Lakini kama una maoni yoyote, basi pia nipende kukusihi uache maoni yako hapo chini, na kadri Mungu atakapotuwezesha, ikiwa ni swali ambalo tutatakiwa kulijibu au ikiwa ni somo ambalo tutatakiwa kuliandaa, tutajitahidi kadri za neema ya Mungu kufanya hivyo. Kabla hatujaanza kile ambacho tutakwenda kujifunza au somo ambalo tutakwenda kujifunza siku ya leo, tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa nafasi hii mimi pamoja na msikilizaji kuweza kupata muda huu wa kujifunza maandiko yako. Kila ambacho umekusudia tujifunze na kubadilisha au kurekebisha katika maisha yetu, tunaomba Roho yako akaweze kututia nguvu katika jina la Yesu, amina. Kwa kuanza, tutasoma kutoka katika kitabu cha Zaburi 146 fungu la 3, msiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu ndani yake. Na kwa kukazia hili swala la kutokuwawekea tumaini wanadamu au wakuu wa ulimwengu huu, Biblia inatuambia katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 fungu la 5, Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kwa nini mtu alaaniwe? Kitu gani kinachomfanya mwanadamu asiwe kitu cha kutumainika? Ndicho kitu tutakwenda kukiangalia katika siku ya leo, tukiangazia historia kutoka kisa kutoka katika maisha ya mtumishi wa Mungu Ayubu. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza fungu la kwanza hadi la tatu, Musa mwandishi wa kitabu hiki anamtambulisha Ayubu akisema, palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Pamoja na utajiri wote aliokuwa nao, pamoja na umaarufu wote aliokuwa nao, pamoja na utajiri aliokuwa nao, pamoja na kuwa na familia kubwa, pamoja na kuwa na kuheshimika kuliko mtu mwingine yoyote katika pande zote za mashariki, bado Ayubu aliendelea kusimama kama mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Tofauti na Wakristo wengi wa zama hizi ambao akishafanikiwa tu kidogo, ambao akishapata tu heshima kidogo, anaanza kupuuzia masuala ya uchaji wa Mungu na kutembea katika njia za utakatifu. Ayubu hakuwa hivi, na hili ni somo ambalo Wakristo wa leo, hasa hasa wale ambao Mungu amewabariki, aidha ni kwa talanta walizonazo au kwa vitu walivyonavyo, Mungu amewabariki, wamepata majina makubwa, kuweza kujitathmini na kuangalia mienendo ya maisha yao. Ayubu hakupofushwa na vitu vyote alivyokuwa navyo, bado aliendelea kudumu kuwa mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Na maneno kutoka katika kinywa cha Mungu mwenyewe katika fungu la 8 yanasema, hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Hapana hata mmoja aliye kama yeye duniani. Kwa Ayubu sio tu kwamba pande za mashariki ndiye aliyekuwa mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Mungu anasema duniani, wakati Ayubu akiishi nyakati zake, hakuwepo hata mmoja aliyekuwa kama yeye katika mambo haya manne: ukamilifu, uelekevu, uchaji wa Mungu na kujitahidi kutokutenda yote ambayo Mungu anayatambua kama maovu. Kwa Ayubu alikuwa ni wa kipekee dunia nzima. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo tunajifunza kutoka katika maisha ya Ayubu, na jambo la kwanza ambalo tunajifunza linapatikana katika kitabu cha Ayubu sura ya 4 fungu la 3 hadi la 4, na haya ni maneno ya kinywa, ni maneno kutoka katika kinywa cha mmoja wa rafiki zake Ayubu aliyekuwa akiitwa Elifazi. Anasema kuhusu Ayubu, tazama wewe umewafunza watu wengi, nawe umetia nguvu mikono iliyokuwa minyonge. Maneno yako yamemtegemeza huyo aliyekuwa anaanguka, nawe umeyaimarisha magoti manyonge. Kwa hiyo Ayubu kama mmoja aliyemcha Mungu, mwelekevu na mnyoofu, alikuwa akitambua kwamba swala la kuipeleka Injili lilikuwa ni swala la kila anayeitwa kwa jina la Kristo. Na ushuhuda kutoka kwa rafiki yake unasema yeye alikuwa amewafundisha watu wengi. Sisi pia kwenye kitabu cha Mathayo 28 fungu la 18 hadi la 20 tumepewa wito huo huo wa kutoka kwenda kuwafundisha watu wengine habari njema za wokovu. Je, tunafanya hivyo? Kwa sababu kila ambacho neno la Mungu linatuamrisha, linatusihi na linatushauri ni jambo ambalo limelengwa kufanyiwa kazi katika maisha yetu na kuwekwa katika utendaji katika maisha yetu ya kila siku. Na moja ya hayo mambo ni swala la kuwafundisha watu wengine, ambalo Ayubu kama mmoja aliyekuwa wa kipekee kuliko mwingine yoyote aliyeishi nyakati zake, alitambua kwamba habari njema za wokovu hapaswi kubaki nazo mwenyewe, bali anapaswa kuhakikisha zinawafikia pia watu wengine. Lakini kingine tunachojifunza kutoka kwenye haya mafungu ni kwamba Ayubu alikuwa akigusa maisha ya watu wengine. Ayubu hakuwa tajiri kwa sababu alikuwa anajilimbikizia mali, hapana. Alikuwa tajiri kwa sababu Bwana aliamua kumtajirisha kwa vile ambavyo alikuwa akijitoa kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Kwa Ayubu alikuwa mfariji wa watu wengine, alikuwa akiguswa na mahitaji ya watu na alikuwa akijitoa kuwasaidia. Tunasoma katika kitabu cha Ayubu 30 fungu la 25 linasema, Je, mimi sikulia kwa ajili ya huyo aliyekuwa katika taabu? Nafsi yangu je, haikusononeka kwa ajili ya wahitaji? Kwa hiyo Ayubu hakukaa kwa amani ili hali kuna watu ambao wanahangaika, watu wanaopitia taabu, watu walio shidani. Tofauti na Wakristo wengi wa leo ambao tuna roho ngumu, tunapita watu wakiwa katika hali za uhitaji, tukiwa na uwezo kabisa wa kuyagusa maisha yao, lakini hatufanyi hivyo, na hata mioyo yetu haituchomi wala hata hatusononeki kwa kutokutenda pale ambapo tulipaswa kutenda kwa ajili ya kurahisisha ugumu wa maisha ya watu wanaotuzunguka.
Jambo jingine la kujifunza kuhusu Ayubu tunalipata katika kitabu cha Ayubu 29 fungu la 2 hadi la 4, nasema: laiti ningekuwa kama nilivyokuwa katika miezi ya kale, kama katika siku hizo Mungu aliponilinda, hapo taa yake ilipomulika juu yangu kichwani, nami nilitembea gizani kwa njia ya mwanga wake, kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa, hapo siri ya Mungu ilipokuwa hemani mwangu. Kwa hiyo Ayubu alikuwa akimjua Mungu vizuri. Ayubu alikuwa anayajua mapenzi ya Mungu ambayo kulingana na Ayubu 29 fungu la 4 anayaita kama siri ya Mungu ambayo Mungu alikuwa amemfunulia, na siri hii ndiyo ambayo alikuwa akijitahidi kuiweka wazi kwa watu wengine. Kwa Ayubu alikuwa anajua kweli na siri nyingi kumhusu Mungu wa mbinguni, siri ambazo Mungu mwenyewe alimfunulia, na kwa kutambua kwamba wengi walikuwa hawajui siri hizi za Mungu na upendo wake, aliamua kujitoa kikamilifu kuwa mwalimu wa wengi, kama ambavyo tumejifunza kutoka kwenye maneno ya kinywa cha rafiki yake Elifazi. Kwa hiyo Ayubu alikuwa akizijua siri za Mungu nyingi, na Mungu alikuwa amemfunulia mambo mengi, kama ambavyo pia sisi leo ambapo Mungu ametufunulia siri zake nyingi na kweli zake nyingi, na lengo la kufanya yote haya likiwa ni lile lile lengo la kutufunulia yote haya likiwa ni lile lile kwamba tupate kumjua na kujitahidi kupeleka neema hii na baraka hii kwa watu wengine, kuhakikisha kwamba tunawafundisha na kushiriki kweli hizi watu wengi kadri iwezekanavyo. Jambo jingine ambalo tunajifunza kuhusu Ayubu kama mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu linapatikana katika kitabu cha Ayubu 29 fungu la 7 hadi fungu la 25. Ayubu 29 fungu la 7 hadi fungu la 25. Wakati nilipotoka kwenda mjini hata langoni, nilipokitengeneza kiti changu katika njia kuu, hapo vijana waliniona wakajificha, nao wazee wakaniondokea na kusimama, wakuu wakanyamaza wasinene, na kuweka mikono yao kinywani mwao. Sauti yao mashehe ilinyamaa, na ndimi zao zilishikamana na makaakaa yao. Maana sikio liliponisikia ndipo likanibarikia, na jicho liliponiona likanishuhudia. Ayubu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akiheshimika mno kwa mujibu wa mafungu haya. Anasema wazee pamoja na vijana wote walimuheshimu na kumtii, na anasema hata mashehe walinyamaza mbele zake. Tunaona pia hata Kristo alipokuja hapa duniani, wale watu ambao walikuwa wakuu, walikuwa wakiheshimika, wao ni viongozi wa dini au watu wa kawaida, kila alipozungumza na kila walipojaribu kuhojiana naye walijikuta wananyamaza kimya kwa busara na hekima aliyokuwa akizungumza kwayo. Kwa Ayubu pia aliishi maisha kama ya Kristo yaliyomfanya aheshimike na kuthaminiwa na kupewa heshima ya juu na watu wote, wazee lakini pia vijana.
Neno la Mungu linaendelea na kusema, kwa sababu nalimwokoa maskini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia, nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha. Nalijivika haki ikanifunika, adili yangu ilikuwa kama joho na kilemba. Nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa miguu kwa aliyechechemea, nalikuwa baba kwa mhitaji, na kesi ya mtu nisiyemjua niliichunguza. Nami nilizivunja taya za wasio haki na kumpokonya mawindo katika meno yake. Ndipo niliposema, nitakufa ndani ya kiota changu, nami nitaziongeza siku zangu kama mchanga. Shina langu limeenea hata kufika majini, na umande hukaa usiku kucha katika matawi yangu. Utukufu wangu utakuwa mpya kwangu, na uta wangu hurejezwa upya mkononi mwangu. Watu walitega masikio kunisikiliza na kungoja, wakanyamaza kimya wapate sikia mashauri yangu. Hawakunena tena baada ya kusikia maneno yangu, matamko yangu yakadondoka juu yao. Walikuwa wakiningojea kama kungojea mvua, wakafunua vinywa vyao sana kama mvua ya masika. Walipokata tamaa nikacheka nao, na mwanga wa uso wangu hawakuuangusha. Niliwachagulia njia, nikakaa kama mkuu wao, nikakaa kama mfalme katika jeshi la askari, mfano wa awafarijie hao waombolezao. Kwa hiyo tabia za mtu wa Mungu huyu Ayubu tunazojifunza hapa zinapaswa zitufanye sisi pia kujitafakari kwa makini, kwamba Ayubu alikuwa akizungumza kwa busara na kwa hekima ambayo ilimfanya aonekane wa kipekee kuliko watu wote ambao walikuwa wakiishi. Na hekima na busara ya Ayubu, kitabu cha Mithali kinatupatia chanzo cha hekima ya kweli ambayo watu kama Ayubu walikuwa nayo. Kitabu cha Mithali sura ya kwanza fungu la 7 inasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kwa hiyo kumcha Bwana ndicho kilikuwa chanzo cha hekima hii ambayo Ayubu alikuwa nayo, na anasema kwamba kwa hekima aliyokuwa nayo watu walikuwa wakimsubiria kwa hamu kubwa kama mvua. Tunajifunza pia kwenye vitabu vya Injili kuhusu maisha ya Kristo. Kila alipokuwa akipita, watu waliposikia tu kwamba Kristo yupo mahali fulani, walikuwa wakimtafuta na kutamani kusikia wakati wote maneno ya busara kutoka katika kinywa chake. Ni kwa sababu naye pia alijitoa kikamilifu alipokuwa hapa duniani kwa maombi na kuhakikisha anamcha Mungu na kuepukana na kila uovu ambao ulikuwa umetapakaa duniani. Kwa kama ilivyokuwa kwa Kristo, Ayubu pia Mungu alimjaza hekima iliyomfanya awe wa kipekee, iliyomfanya awe wa tofauti, ambaye alikuwa mfano ambaye amekuwa mfano mzuri wa kuigwa hata kwetu leo. Na Mungu atusaidie tuweze kujifunza kile kinachomaanishwa na kuwa mchaji wa Mungu na kuwa Mkristo, hasa katika nyakati hizi ambazo mambo yamekuwa yamechanganyikana.
Lakini pia jambo jingine ambalo tunajifunza kutoka katika maisha ya Ayubu lipo katika kitabu cha Ayubu 31. Ayubu 31, tasoma fungu la kwanza alafu baadaye tutasoma fungu la 9 hadi fungu la 12. Ayubu 31 inasema, nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Fungu la 9, kama moyo wangu ulishawishwa kwa mwanamke, nami nimeotea mlangoni pa jirani yangu, ndipo hapo mke wangu na asage kwa mwingine, na wengine na wainame juu yake. Kwani hilo lingekuwa kosa kuu, naam, lingekuwa ni uovu wa kuadhibiwa na waamuzi, kwa kuwa ni moto uteketezao hata uharibifu, nao ungeyang'oa maongeo yangu yote. Kwa hiyo Ayubu kama mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu, alitambua hatari iliyopo katika uzinifu. Na ndiyo maana anasema aliweka maagano na macho yake ili ayaongoze jinsi yatakavyomwangalia mwanamke. Na katika fungu la 9 hadi la 12 anasema ikiwa kuna wakati wowote ambapo alifanya uzinzi, basi kile alichomfanyia mwanamke wa mwingine, basi na mke wake afanyiwe hicho hicho, kwa sababu dhambi ya uzinzi, anasema, ni dhambi kuu mno, na dhambi hii ni sawasawa na moto uteketezao hata uharibifu. Na Sulemani kwa busara aliyopewa na Mungu akizungumza kuhusu hatari za uzinifu anasema katika kitabu cha Mithali 6:27 hadi 29 na baadaye 33 hadi 35. Kitabu cha Mithali sura ya 6 fungu la 27 hadi la 29 inasema, je, mtu aweza kuchukua moto kifuani pake na nguo zake zisiteketezwe? Je, mtu aweza kuyakanyaga makaa ya moto na nyayo zake zisiungue? Ndivyo alivyo aingiaye kwa mke wa jirani yake. Kila mtu amgusaye huyo atakuwa na hatia. Kwa hiyo Sulemani kwa hekima ya Mungu anaongozwa kuandika hatari za uzinzi kwa namna ile ile ambayo Ayubu, ambayo tumejifunza hapo awali kwamba Mungu alikuwa amemjaza hekima na kumfunulia siri zake zote, kwamba wote hawa Mungu kwa hekima aliyokuwa amewapa walitambua hatari za uzinzi kwa picha ile ile. Uzinzi ni hatari kama ambavyo moto ni hatari kuubeba katika kiganja chetu au kuukanyaga. Na Sulemani anaendelea kwenye fungu la 33 hadi fungu la 35, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima mzinzi huyo, wala fedheha yake haitafutika, maana wivu ni ghadhabu ya mtu, wala hatamhurumia siku ya kulipiza kisasi. Hatakubali ukombozi wao wote, wala hatakuwa radhi ujapomlipa vitu vingi. Kwa kama Ayubu alivyosema kwamba uzinifu ni kama moto uteketezao hata uharibifu, Sulemani pia anasema mtu azinie na mwanamke wa mtu mwingine, mume wake atakapokuja kwa ajili ya kulipiza, hatakubali hata umlipapo kiasi gani cha fedha. Kwa hiyo Mungu atusaidie Wakristo wa leo tutambue hatari iliyopo nyuma ya hiki ambacho ni uzinzi ambao kiukweli katika nyakati zetu hizi umeenea kila kona. Wengi hata wale ambao ni watumishi wanaoheshimika zaidi katika nyumba za ibada bado hawaoni swala hili la uzinzi kama swala hatari katika maisha yao. Lakini mtumishi wa Mungu huyu ambaye alikuwa ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu, alitambua hatari zilizopo katika dhambi ya uzinzi, jambo ambalo wengi sana hawalioni katika nyakati zetu hizi. Jambo jingine la kujifunza kutoka kwa mtumishi wa Mungu Ayubu, tunajifunza katika kitabu cha Ayubu 31, kitabu cha Ayubu 31 fungu la 13 hadi fungu la 22. Ayubu 31 13 hadi 22. Kama nimeidharau kesi ya mtumishi wangu au ya kijakazi changu aliposhindana nami, basi Mungu atakapoinuka nitafanya nini? Naye atakapozuru nitamjibuje? Je, huyo aliyenifanya mimi ndani ya tumbo siye aliyemfanya na yeye? Si yeye mmoja aliyetufinyanga tumboni? Ikiwa nimewanyima maskini haja zao, au kama nimeyatia kiwi macho ya mwanamke mjane, au kama nimekula tonge langu peke yangu, mayatima wasipate kulila, la, tangu ujana wangu alikuwa pamoja nami kama kwa baba, nami nimekuwa ni kiongozi cha mjane tangu tumbo la mamangu. Ikiwa nimemuona mtu wa kuangamia kwa kukosa nguo, au wahitaji kukosa mavazi, ikiwa viuno vyake havikunibarikia, au kama hakupata moto kwa manyoya ya kondoo zangu, ikiwa nimewainulia mayatima mkono nilipoona msaada wangu langoni, basi bega langu na lianguke kutoka mahali pake, na mkono wangu uvunjike mfupani mwake. Kwa hiyo Ayubu alitambua mambo ambayo wengi sana hatuyatambui. Ayubu alitambua kwamba kama mtu anayemcha Mungu kuna baraka nyingi za watu wengine ambazo Mungu anazipitishia kwake. Kwa Ayubu alitambua kwamba kuna mibaraka mingi ambayo inapita kwa kupitia yeye ambayo sio ya kwake ila ni ya watu wengine, na alijitahidi kadri Mungu alivyomfunulia kuhakikisha kwamba mibaraka yote iliyopita kwake ambayo sio ya kwake inafika kule ambako Mungu alikusudia ifike. Kwa hiyo Mungu atusaidia pia sisi tutambue sio kila kitu tunachokipata katika maisha yetu, sio kila kitu ambacho Mungu anatubarikia kukiongeza katika maisha yetu ni cha kwetu. Vingine ni mibaraka kwa ajili ya watu wengine ambayo Mungu amekusudia kuipitisha kwetu ili kutujaribu jinsi ambavyo tumekuwa waaminifu au tumekuwa wanyimifu. Lakini Ayubu alijitahidi kila mbaraka ambao haukuwa wa kwake kuhakikisha unafika mahali ambako Mungu amekusudia ufike. Lakini hatari ni kwamba zama hizi tulizonazo watu tumekuwa ni wa kujiangalia sisi, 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 sisi. Kwa kila tunachokipata tunatafuta namna ya kujinufaisha wenyewe, namna ya kujijenga, namna ya kujipanua, namna ya kujiimarisha zaidi. Hatuoni kwamba kama Wakristo tuna wito kwa ajili ya watu wengine, na wakati fulani Mungu anatutumia sisi kwa ajili ya kuwabariki watu wengine. Ayubu alilitambua hili jambo ambalo sisi pia tunapaswa tuamke na kutambua kwamba kuna jambo kama hili. Jambo jingine ambalo tunaweza tukajifunza kuhusu maisha ya Ayubu inapatikana katika kitabu cha Ayubu 31 na tutasoma kuanzia fungu la 25. Kuna mambo mengi ambayo yanazungumzwa hapa. Fungu la 25, kama nilifurahi kwa kuwa mali yangu yalikuwa mengi na kwa sababu mkono wangu umepata vitu vingi, kama nililitazama jua lilipoangaza au mwezi ukienda katika kung'aa, na moyo wangu umeshawishwa kwa siri, na midomo yangu imeubusu mkono wangu, hilo lingekuwa uovu wa kuadhibiwa na waamuzi, kwani Kumwambia uongo Mungu aliye juu. Kwa hiyo Ayubu anasema ikiwa ameweka tumaini lake katika mali au katika vitu ambavyo sio Mungu, ikiwa ni jua au ni mwezi, kama tunavyoona kwamba wengi wanaabudu vitu, wengine wanaabudu jua, wengine wanaabudu mwezi, wengine wanaabudu miti, wengine wanaabudu wanyama. Ayubu anasema ikiwa nimeweka tumaini langu kwa vitu nilivyo navyo, jambo ambalo wengi sana tunakuwa karibu na Mungu na tunajitahidi kumcha Mungu na kutii maagizo yake, kwa sababu kuna vitu ambavyo tunatamani kuvifikia, kuna malengo ambayo tungetamani kuyafikia hapa duniani, na pale ambapo malengo haya au matazamio haya yanapofikiwa, basi tunapunguza uchaji wa Mungu na kuyatii maagizo yake. Na ni wengi sana ambao Mungu amewabariki na kukamilisha maagizo yao, ambao sio kwamba hawahudhurii ibadani, ila hawajali chochote kuhusu maonyo na maagizo ya Mungu. Lakini Ayubu hakutumainia mali yake. Ayubu alijitahidi kuhakikisha kwamba anaweka utofauti mkubwa kati ya heshima kwa Mungu na heshima kwa mali au kwa vitu vingine vyovyote ambavyo sio Mungu. Naendelea fungu la 26, kama nilifurahi kwa kuangamia kwake huyo aliyenichukia, au kujitukuza alipopatikana na maovu. Naam, sikukiacha kinywa changu kifanye dhambi kwa kutaka uhai wake kwa kulipiza. Kwa Ayubu alitambua kwamba kama mchaji wa Mungu hapaswi kumchukia mwanadamu yeyote yule. Kristo alisema tunapaswa kuwapenda wanaotuudhi na kuwaombea. Kristo hakutupatia ruksa ya kuchukiana na mtu yoyote yule. Lakini ajabu ni kwamba hata ndani ya Wakristo kwa Wakristo kuna chuki nyingi zinazoendelea, na zingine ni chuki za wazi na zingine ni chuki za siri, lakini kuna watu ambao tayari ndani ya imani wametengeneza maadui. Ayubu, kwa sababu Mungu alikuwa amemfunulia siri zake nyingi, maagizo haya ambayo Kristo aliyatoa katika Agano Jipya kwa kinywa chake mwenyewe, Ayubu tayari alikuwa anayafahamu, na hivyo hakufurahia kuona mtu ambaye alikuwa akimchukia anapopata matatizo. Lakini wengi leo, mtu akitutenda vibaya na baadaye akapata changamoto, wakati fulani hadi tunakuja kutoa ushuhuda kanisani, kwamba namshukuru Mungu, bosi wangu alikuwa ananikaripia, ananikemea, ameugua, amekufa. Yaani ni kitu cha kufurahisha kwetu leo pale ambapo yule tusiyemtaka anapopatwa na matatizo. Lakini Ayubu hakufurahia pale ambapo yule aliyekuwa akimchukia anapopata tabu, na wala hata hakufikiria kumfanya chochote kibaya, bali yeye alimwombea kama ambavyo Kristo anataka kwetu. Tunaendelea katika fungu la 31, kama watu wa hemani mwangu hawakunena, ni nani awezaye kumpata mtu asiyeshibishwa na yeye kwa nyama? Ayubu anasema kama watu wa nyumbani kwake mwenyewe hawakushuhudia kwamba Ayubu hakuwa mchoyo wa vyakula, basi neno hilo nalidhihirike. Kwa hata watu wa nyumbani mwa Ayubu walishuhudia kwamba Ayubu hakuwa mnyimifu. Lakini kuna watu wengi leo chakula tu mlo mmoja ni tabu. Mtu anaona kumwachia mwenzake au kumpikia mwenzake tu kitu fulani hivi, kumkaribisha mtu akala naye ni kama amepoteza sana. Lakini Ayubu hakuwa mnyimifu. Na fungu la 32 inaendelea kusema, mgeni hakulala njiani, lakini nilimfungulia msafiri milango yangu. Ikiwa kama mwanadamu Okay. Kwa Ayubu alijitahidi kuwa mkarimu kwa wageni. Na kitabu cha Waebrania kinatuambia Tujitahidi kuwa wakarimu kwa wageni, kwa sababu kuna wengine kama Lutu ambao kwa kuwa wakarimu kwa wageni waliwakaribisha malaika, na kwa kuwakaribisha malaika walijikuta wanapokea wokovu ambao kama wasingekuwa wakarimu wasingeupata. Kwa Ayubu alikuwa ni mkarimu kwa kila mgeni. Ayubu hakuwa mbaguzi kama ambavyo tunabagua siku hizi. Kuna wakati unaweza ukaenda kwenye nyumba ya Mkristo ukagonga ukagonga, kama wasipoitambua sauti yako hawakufungulii, lakini wakiitambua sauti yako ndipo wanakufungulia. Kwa hiyo utawasikia watu wakiongea, wakizungumza, hawajui ni nani, kwa nini umekuja kubisha hodi nyumbani kwao na haujaenda kwenye nyumba nyingine yoyote. Watu wamekuwa wapuuziaji, watu wamekuwa wasiojali utu. Lakini Ayubu alijali wageni wote, hakukubali kwamba mgeni alale nje kwa sababu amekosa mahali pa kulala na wakati yeye angeweza kumsaidia. Fungu la 33, ikiwa kama mwanadamu nimeyafunika makosa yangu kwa kuuficha uovu wangu kifuani mwangu, kwa sababu niliwaogopa mkutano mkubwa, na dharau la jamaa lilinitia hofu, hata nikanyamaa kimya nisitoke mlangoni. Laiti ningekuwa na mtu wa kunisikia! Tazama, sahihi yangu ni hii, Mwenyezi, Mwenyezi na anijibu. Laiti ningekuwa na hayo mashitaka yaliyoandikwa na adui yangu. Kwa hiyo Ayubu alijitahidi katika maisha yake kuhakikisha kwamba pale ambapo anafanya kosa, pale ambapo anakwenda kinyume na utaratibu, anakiri waziwazi. Lakini Wakristo wengi wa leo, sasa viongozi wakubwa wa kanisa, wazee wa kanisa, mashemasi na watu wengine wachungaji, wanafanya makosa na yanapojulikana wanatumia neno la Mungu na ushawishi wao kuyafunika, jambo ambalo ni ujinga na ni hatari, sio tu kwao, lakini kwa wote ambao wamewekwa chini yao kuwaongoza. Kwa Mungu atusaidie tuweze kuiga kutoka katika maisha ya Ayubu na kubadilisha mienendo yetu, kwa sababu tunatazamia ujio wa Kristo mara ya pili. Itakuwaje basi ikiwa tumekuwa ni watu ambao ni waovu na hatukiri kwamba ni waovu, tunajitahidi kufunika uovu wetu kwa kutumia ushawishi tulionao. Fungu la 38 hadi 40 nasema, kama nchi yangu yalia juu yangu na matuta yake hulia pamoja, kama nimeyala matunda yake pasipo kulipa, au kama nimewafanya wenyewe kupotelewa na uhai, miiba na imee badala ya ngano na magugu badala ya shairi. Maneno ya Ayubu yamekoma hapa. Kwa hiyo Ayubu alithamini mazingira Ayubu alithamini mazingira na uumbaji wa Mungu na alihakikisha anatunza mazingira pamoja na kujali mazao na mimea yake yote. Na Biblia inasema kwamba Mungu atawahukumu wale wote waiharibuo nchi. Kwa Ayubu alijitahidi kuhakikisha anatunza mazingira vizuri, anatunza mimea yake vizuri, na alihakikisha kwamba anapokula embe analipa. Na analipaje? Kwa kuendelea kusaidia muembe kuendelea kupata afya, kuendelea kupata virutubisho zaidi. Kwa hiyo anapokula anarudishia virutubisho, anatengeneza mazingira mazuri kwenye mti ili miti iendelee kunawiri vizuri. Kwa hiyo Ayubu alikuwa akiyapenda mazingira, akipenda uumbaji wa Mungu na alikuwa akiutunza vizuri. Sasa haya ndiyo yalikuwa maisha ya Ayubu, na kuna mengi sana ambayo mimi binafsi nimejifunza kutoka katika maisha haya. Sasa kuna mambo ambayo yanasikitisha sana katika kitabu cha Ayubu.
kuhusu kile ambacho wanadamu walicho, na ndiyo maana Mungu anatuambia tusiwawekee tumaini wanadamu. Tumejifunza kwamba Ayubu nyumbani kwake alikuwa na watu wengi, lakini pia tumejifunza kwamba alikuwa amefundisha watu wengi, lakini pia tumejifunza kwamba alikuwa amegusa maisha ya watu wengi, lakini pale ambapo taabu yake inatokea, kama ilivyokuwa kwa Kristo, hakupata hata mtu mmoja wa kuja kumfariji. Najua kuna wengine mtaniambia kwani marafiki zake na Ayubu si walikuja kwa ajili ya kumfariji? Lakini hata hao waliokuja, hao marafiki zake wanne waliokuja, kile walichokifanya sio kumfariji, bali ni kumlazimisha kujiona kwamba yeye ni muhalifu na muovu, na ndiyo maana amepata yote hayo aliyoyapata. Na hata mke wake na Ayubu, mambo yalivyozidi kuwa magumu zaidi, badala ya kusimama na Ayubu katika kuhakikisha jina la Mungu linainuliwa, yeye naye akajiunga na adui kumkandamiza Ayubu zaidi. Na haishii hapo. Katika kitabu cha Ayubu, 42, katika kitabu cha Ayubu 42 fungu la 11, neno la Mungu linasema, Ayubu 42:11, ndipo wakamwendea nduguze wanaume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtunza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana aliyouleta juu yake. Sasa tutafakari pamoja, mpenzi mtazamaji, hivi kweli faraja hii na kilio hii na kilio hiki kilikuwa ni kilio cha kweli? Kwa sababu kwa mujibu wa Ayubu katika kitabu cha Ayubu 31, kitabu cha Ayubu 31, hapana. Kwa mujibu wa kitabu cha Ayubu 29 fungu la pili anasema, laiti ingekuwa kama nilivyokuwa katika miezi ya kale. Kwa hiyo kutokana na hili fungu inaonekana kwamba tangu Ayubu apatwe na matatizo mpaka wakati anakuja kuzungumza maneno ya kwenye kitabu cha Ayubu 29 fungu la pili, kulikuwa na miezi imepita. Na kama kulikuwa na miezi imepita, watu hawa ambao wanaitwa ni ndugu zake waume kwa wake na wote waliojuana naye walikuwa wapi kuja kumfariji Ayubu wakati alipokuwa akipitia taabu yake? Ndiposa utagundua wanadamu sio watu wa kuwawekea tumaini kabisa, kwa sababu ndani ya mioyo yao kuna siri nzito. Unafiki miongoni mwa wanadamu ni mwingi, ni mwingi, na usistaajabie kuona kwamba watu wengi wanakuwa karibu na wewe na wanaonekana kukupenda na kukujali pale unapokuwa una vitu, na anakosekana hata mmoja wa kukufariji pale ambapo unakuwa katika tabu kama ilivyokuwa kwa Ayubu. Na Mungu atukuzwe, kwa sababu Ayubu alikuwa na roho wa Mungu, hakuwa kama sisi. Pamoja na kwamba hii faraja ilikuwa ni faraja ya kinafiki, lakini bado Ayubu aliipokea hivyo hivyo.
Na alijumuika pamoja na watu hawa pasina kinyongo. Kwa kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukajifunza zaidi ya hivi ambavyo tumejifunza katika kitabu cha Ayubu, lakini moja ya sababu za kwa nini Mungu anatuambia tusimtumainie mwanadamu ambaye hakuna uhai ndani yake ni hiki ambacho mwanadamu anakionyesha katika kitabu hiki cha Ayubu. Mwanadamu sio mtu wa kutumainia, na pale ambapo unatoa tumaini lako kwa Mungu kwenda kwa wanadamu, napenda nikuhakikishie tu kwamba unakwenda katika njia ambayo itakukatisha tamaa na itakupeleka uangamivuni na katika changamoto nyingi haraka kuliko ambavyo ulikuwa unafikiria. Kwa Mungu akubariki na Mungu anibariki na atubariki sote. Na kama umejifunza kitu fulani ambacho ni cha special katika maisha yako, basi usisahau kubonyeza button ya share kwa ajili ya kushiriki na watu wengine mbaraka huu. Na namshukuru Mungu kwamba umekuwa pamoja nami tangu mwanzo hata mwisho wa kipindi hiki. Basi kabla hatujafunga somo letu la siku ya leo, tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunashukuru kwa kile ambacho umetufundisha kupitia kisa cha Ayubu. Tusaidie tukageuze sasa mitazamo yetu kutoka kwenye vitu tulivyo navyo na watu tulionao kwenda kwako, kwa sababu watu tulionao na vitu tulivyo navyo wakati wowote vinaweza vikaondoka, lakini upendo wako utadumu pamoja nasi milele. Tunaomba ukaendelee kuwa pamoja nasi katika ratiba zetu zingine katika maisha yetu. Tunaomba katika jina la Yesu, amina.